Guys, angalia vile Ategem amefanya msichana wenyewe. Angalia uso. Angalia huko guys. Angalia Mnigeria anataka kutoa msichana wenyewe sacrifice. Ndio tumefika hospitali anatengenezwa. Anafaa tu alipie. Imagine. Kwani anataka kuua msichana wenyewe sasa aseme kama anataka sacrifice. Guys, angalia.
Sasa ile kitu imenileta hapa ni kuhusiana na ule boyfriend mwenye alikuwa na date hao wasichana wakiwa wawili. Huyo boyfriend alikuwa Mnigeria. Unaona? Huyo boyfriend inasemekana ndio alikuwa anatombeshwa na hawa wanawake wawili. Lakini sasa huyu mwanaume kwa sababu ni mwanaume ambaye ni kitombi na anapenda wanawake sana, hakuwahi tulia na mwanamke mmoja, kwa sababu inasemekana hata Vivian baada ya Sarah kufariki, hiyo relationship yake na huyo Mnigeria hawakuendelesha, unaona. So huyu Mnigeria ali move on kwa mwanamke mwingine, kwa sababu wanawake Saudi Arabia ni wengi, unaona. So ali move on kwa mwanamke mwingine, mwanamke ambaye sasa inasemekana sasa hivi, my friend, ameumia. Huyu mwanamke ameumia na ako hospitalini. Sijui kama mnanipata. Na inasemekana huyu Mnigeria walikuwa wameenda kwa sherehe, na wakiwa kwa hiyo sherehe kukakuwa na ugomvi, kwa sababu kuna mwanamke mwingine hapo hivyo alikuwa anamhanya na yeye. So the same way, yani ika happen to the same vile ambavyo Vivian na Sarah ili happen, sasa ika happen tena huyu Mnigeria tena ako na msichana kwa jina Mary, na pia vile vile ako na mwanamke mwingine kwa jina Angol Sai. Sasa inasemekana ya kwamba huyu Angol Sai ndio sasa walikuwa wana fight ama walikuwa na ile kushikana mashati pale kwa ile party, unaona. Na katika hiyo harakati sasa huyu Mnigeria inasemekana alienda akaingia kwa gari, na walipoingia kwa gari huyu sasa Mary alikimbia akajishikilia kwa mlango ya gari akijaribu kuingia ndani, unaona. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hiyo jeneza mmeweza kuona hapo hivyo, ladies and gentlemen, ni jeneza ambayo imepokelewa Kenya kutoka Saudi Arabia, na mwenye alikuwa ndani ya hiyo jeneza, ladies and gentlemen, ni msichana kwa jina Sarah. Sarah ni nani? For those people who are watching this video for the first time, huyu Sarah alikuwa msichana mwenye alikuwa anaishi Saudi Arabia. Aliendanga kama mfanyakazi wa nyumba, akatoroka kwa mwajiriwa wake, akaenda akakuwa mkimbizi ama zaidi ukipenda kemboi. Kemboi, wale wasichana uanga wanaishi huko Saudi Arabia bila stakabadhi, lakini kuna vile uanga wana manuva mpaka unakuta mtu anaishi maisha mazuri, hata uwezi ukasema ama uwezi ukaelezea kama huyu msichana anaweza kuwa mkimbizi, unaona. Hawa wasichana wanajua kuishi vizuri, hawa wasichana wanapati, wanafanya kila kitu, wanachuka nywele, wanakuwa mpaka na maboyfriend, wengine hata wana drive. Huwezi jua hawa wasichana ni wakimbizi, unaona. Yaani mtu unafika mahali mpaka unakuwa mwenyeji. Sasa guys, huyu msichana inasemekana guys, walikuwa na date mwanaume the same, ama walikuwa na date mwanaume mmoja. Na huyu msichana Sarah mwenye walikuwa na date na yeye mwanaume mmoja anaitwa Vivian. Vivian mwenye inasemekana ya kwamba alikuwa yani like Sarah ndiye alikuwa na mnyang'anyanga nani? Mnyang'anyanga boyfriend. Sasa kwa istiraha, kwa hiyo party walikuwa wameenda, inasemekana ilikuwa ni birthday. Inasemekana kulizuka vita, unaona, na bahati mbaya huyu Sarah akaangukia meza na akakufa. Hivyo ndio watu wanasema. Wengine wanasema alipoanguka chini alikuwa anatoka povu, so inamaanisha aliwekewa sumu. Unaona, kitu ambacho kilizua mjadala mwingi sana kwa social media nyingi, channel nyingi sana ziliongelelea hii story. Ni story tuliongea. Unajua, kwanza hata mwili ya huyu msichana kwa jina Sarah ilikaa Saudi Arabia karibu miezi 6 ama zaidi ya miezi 6, unaona. Lakini baadaye hii mwili iliweza kushughulikiwa na ikaenda nyumbani, unaona. Lakini sasa mimi chenye naweza nikasema ya kwamba ni mwili wa huyo msichana kwa jina Sarah, popote alipozikwa, my friend, may your soul rest in peace. Kwa sababu kama kuna kifo mimi Jackson kiliniuma ni kifo cha msichana kwa jina Sarah, unaona.
Juu huyo msichana, my friend, nikimwangalia kidance, my friend, aliingia kwa party akiwa sawa, alikuwa mchangamfu, hakuwa na kani kama mtu anaenda kukufa, lakini hiyo siku ilikuwa ndio siku yake ya kufariki. Unaona? Niliongelelea hiyo story tukiwa na wenzangu wakina Susan, wakina The Ivano, watu wengi sana waliongelelea hii story. Na baadaye nikakujanga pia nikahost pia wale wenye uanga wana host hizo mapati, kiongozi kwa jina Rita. Rita tulikujanga tukaongea na yeye hapa, nikamhost na tukasolve. Unaona? So baada ya kusolve hizo story tukaelewana ya kwamba hakuna vifo kabisa, Wakenya hawatarudi kuuana, na in case mtu yoyote ajaribu kuua mwenzake ama ajaribu kutendea mwenzake mabaya, watakuwa nanielezea. Unaona? Na tangu wakati huo hatujasikia drama. Lakini sasa my friend, kuna sasa kesi ingine imetokea na hiyo ndio imenileta hapa. Wacha tuachane na story ya Sarah, wacha tuachane na story ya Vivian. Sasa ile kitu imenileta hapa ni kuhusiana na ule boyfriend mwenye alikuwa na date hao wasichana wakiwa wawili. Huyo boyfriend alikuwa Mnigeria. Unaona? Huyo boyfriend inasemekana ndio alikuwa anatombeshwa na hawa wanawake wawili. Lakini sasa huyu mwanaume kwa sababu ni mwanaume ambaye ni kitombi na anapenda wanawake sana, hakuwahi tulia na mwanamke mmoja, kwa sababu inasemekana hata Vivian baada ya Sarah kufariki, hiyo relationship yake na huyo Mnigeria hawakuendelesha. Unaona? So huyu Mnigeria ali move on kwa mwanamke mwingine, kwa sababu wanawake Saudi Arabia ni wengi, unaona? So ali move on kwa mwanamke mwingine, mwanamke ambaye sasa inasemekana sasa hivi my friend ameumia. Huyu mwanamke ameumia na ako hospitalini. Sijui kama mnanipata. Na inasemekana huyu Mnigeria walikuwa wameenda kwa sherehe, na wakiwa kwa hiyo sherehe kukakuwa na ugomvi, kwa sababu kuna mwanamke mwingine hapo hivyo alikuwa pia anamhanya na yeye. So the same way, yani ika happen to the same vile ambavyo Vivian na Sarah ili happen. Sasa ika happen tena, huyu Mnigeria tena ako na msichana kwa jina Mary, na pia vile vile ako na mwanamke mwingine kwa jina Angol Sai. Sasa inasemekana ya kwamba huyu Angol Sai ndio sasa walikuwa wana fight ama walikuwa na ile kushikana mashati pale kwa ile party, unaona? Na katika hiyo harakati sasa huyu Mnigeria inasemekana alienda akaingia kwa gari, na walipoingia kwa gari huyu sasa Mary alikimbia akajishikilia kwa mlango ya gari akijaribu kuingia ndani, unaona? Bahati mbaya akiwa anajilazimisha kwa hiyo gari, huyu jamaa akakanyaga mafuta na gari ikachomoka. Sasa huyu msichana akaanza kuvurutiwa chini, akaanza kuvurutiwa chini, miguu ukiangalia zimetoka ngozi, ukiangalia huyu msichana my friend, ukiangalia yani huyo jamaa alienda mbio, na baada ya gari kwenda karibu 100 meters ikiwa kwa speed, huyo msichana alichomeka miguu mpaka akaachilia hiyo gari. Na wakati aliachilia hiyo gari my friend, alibingirika kwa barabara mpaka mwili yake yote my friend ikachimbuliwa ama ikakulika na lami ama ikakulika na barabara, unaona? Na pale hivyo katika hiyo burudani my friend, kulikuwa na watu wengi. Kulikuwa na msichana mmoja pale, msamaria mwema kwa jina Lina. Huyu Lina ndio alienda akasaidia huyu msichana akamuokota nini nini. Alafu pia huyu Mnigeria inasemekana ya kwamba rafiki yake akakuja hapo akajifanya anataka kumsaidia, unaona? Huyu Mnigeria mwenye alikuja kusaidiana wanamuitanga sijui chairman, unaona? Lakini mwenye sasa kuvurutia huyo msichana kwa barabara anajiita Muhd, anaitwa nani? Muhd Ategun. Muhd Ategun ndio sasa boyfriend mwenye sasa alisababishanga kifo cha nani? Alisababishanga kifo cha Sarah. Unaona? Na yeye ndiye alikuanga sasa boyfriend wa Vivian. So sijui kama unanipata. So alikuwa anakula hao wasichana wakiwa wawili. Na pia sasa hivi pia kuna msichana sasa hivi ako hospitalini, ako in a critical condition, kwa sababu pia huyu mwanaume baada ya Vivian kumwacha aliendanga tena akaanza kudate mwanamke mwingine. Unaona? Wakati anaenda kudate mwanamke mwingine tena akaanza kumhanya huyu mwanamke mwingine. Unaona? Sasa hivi as we speak right now, huyu msichana ako hospitalini, ako kwa hali mbaya.
Guys, na nataka kwanza ni shukuru sana huyu madamu kwa jina Lina. Lina aliweza kusimama na huyu msichana kabisa. Unaona? Walienda wakampeleka hospitali ya kwanza akakataliwa baada ya huyo Mnigeria mwenye anaitwa chairman kuwadanganya ati anawasaidia, alafu akaenda akawawacha wapi? Akawachanisha kwa barabara. So walijaribu wakatafuta gari ikawapeleka hospitalini. Hospitali ya kwanza wakakataliwa, wakaenda kwa hospitali ya pili wakakataliwa, hospitali ya tatu ndio walikubali kuwatibu. Na sasa hapo ndipo mahali sasa nao pia madaktari wakapigia polisi simu. Polisi walipokuja wakaandikisha statement. Polisi wakasema haina shida, wanaweza endelea kutibiwa. Sasa as we speak right now guys, as we speak right now, hii Sunday sasa ndio walikuwa wanafaa sasa tena wafanye nini? Warudi police station, waende wafanye nini? Sasa waweze kuelezea ni nani huyo mwenye alisababisha maumivu ya huyo msichana, kitu ambacho sasa hivi as we speak kimesababisha paka huyu Ategun kusema ati hataki maneno mingi, anataka apologize, anataka hii maneno wakae chini waimalize. Kitu ambacho my friend mimi siwezi nikakubali kama Jackson. Kwa sababu ya nini? Kumbuka huyu jamaa ako na damu mingi sana, ako na damu mingi sana, na huwezi jua kama damu ya Sarah peke yake ndio inamfuata ama huwezi jua kama kuna Wakenya wengine wenye wamekuwa kiua. Huwezi jua kama huyu mwanaume anatoanga watu sacrifice kwa sababu ya nini? Huwezi ona mtu amekatalia gari my friend, umemvurutia kwa barabara, na ni mtu mwenye mnafanyanga naye mapenzi, ni mtu mwenye anakupeanga, anakupea vizuri, una enjoy. Guys, kwani watu walipeleka unyama wapi? Na Wakenya wetu hata ukiwaambia wachane na Wanigeria, wacha nikwambie hawawachi, wanapenda Wanigeria sana kwa sababu Wanigeria wanawafanyianga style zingine deadly deadly zenye na ambazo sisi wa Afrika ama Wakenya hatufanyangi, unaona? Sijui kwa nini wanawake wa Kenya wanapenda Wanigeria namna hii. Imagine wewe unaona kabisa huyu mtu ako na sifa mbaya na unaenda bado unaenda kumdate. Sasa ona sasa msichana mwenyewe my friend, wacha nikwambie huyu msichana ni mrembo guys, ni mrembo. Yaani guys, nimeangalia hizo video mpaka mimi mwenyewe siamini, nadondokwa tu na mate namna hii. Si mate, si machozi, urembo tu. Na msichana saa hiyo my friend amechubuka kila mahali, mweupe, msichana tu mzuri my friend. Yaani ukiangalia hivi my friend unasikia tu kumtaka. Lakini vile amefanyiwa na Mnigeria, Mnigeria mwenye hata hana sura, Mnigeria mwenye hata huwezi mwangalia mara mbili, ameumiza Mkenya namna hii. Ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi wa Kenya mwenye mnadate watu kama hawa, si poa hata kidogo guys, si poa. Na ndio maana nimesema niongelelee hii story kwa sababu watu wataanza kusema oh, ama kitu kifanyikia huyu msichana wataanza kusema tena aliuliwa. Unaona? Sasa ni vizuri pia, ndio hata nilikuwa nimeambia hawa makemboi, vitu kama hizi zikihappen mnaniletea ama mnakuja mnatangaza, ndio ili in case of anything mjitoe kwa noma. Lakini mkinyamaza alafu kulipuke, huwezi jitoa kwa noma, kwa sababu my friend, wakati kitu ili happen au kusema hakuna mtu yote uliambia. Sijui kama mnanipata guys. So tafadhali tafadhali Wakenya wenye mko hapa, mimi nilikuwa nimesema sitarudi kuongelelea hizi stories za Makemboi kwa sababu guys, kuna time ilikuwa hapo nyuma nilikuwa na usiku nikiamka tu ni Makemboi, usiku nikiamka tu ni Makemboi, mpaka nikafanya mpaka hawa wasichana wakakuwa na fear sana, na nikasema mimi nitatulia niwapatie time kwa sababu mahali ilikuwa imefika, kuna watu hata walikuwa wanafungiwa nyumba hawaendi hata kuhustle kwa sababu wanaogopa. Nikasema wacha ni wachane na hao wafanye nini, waishi maisha yao. Mimi shida yangu ilikuwa tu ni hizi vifo zenye zinatoka Saudi Arabia, oh ati Wakenya wanauana, oh Mkenya ameua mwenzake. Hiyo ndio ile kitu mimi nilikuwa nakataa. Lakini kama wewe mwenyewe ulitoroka ukaamua kwenda kujiuza, wewe jiuze tu polepole, as long as you are happy, I am also happy. Kama ulitoroka ukaamua kwenda kuuza unga, shauri yako, wewe uza tu unga yako polepole, as long as you are happy, I am happy. Kama uliamua kwenda kufanya kitu yoyote, wewe fanya tu. Lakini sasa wakati nyinyi mnaenda mnafanya hizo vitu alafu mnaanza kuuana nyinyi wenyewe, unakuta roommate anaua roommate wake. Hiyo ndio kitu mimi sitaki. Mimi nilisema my friend, hiyo tutakataa. Lazima tutakuanika, ujulikane, wazazi wako wajue ni nini unafanyanga huko Saudi Arabia. Kwa sababu my friend, hata wakati niliongeleleanga hii story my friend, wacha nikwambie, familia zao wasichana, wacha nikwambie, hazikuamini ati watoto wao wanafanya vitu kama hizo, lakini baadaye walikuja wakakubali, kasema kumbe ilikuwa ni ukweli, kwa sababu wasichana wengi walipotoka Kenya hawakuwahi ambia wazazi wao wanaenda Saudi Arabia. Hao wazazi wao wanajuanga wako Amerika. Sasa wakisikia mtu yeyote anaongelelea kuhusu mtoto wao ati amefanya, ati kulienda kukakua, wanashtuka sana. Unaona?
So mimi kama Jackson manzee nimeonelea nikuje ni update hapa hivi mkae mkijua ya kwamba guys, huyu Mnigeria ni Mnigeria ambaye sio mtu mzuri. Nigeria amekuwa akitakia wasichana wetu advantage, na sijui ni nini huanga ina happen na wasichana. Wacha ni assume tu ya kwamba ni biashara. Unajua kama ni mtu ambaye labda anakuleanga na kupea pesa na kulipia nyumba nini nini, kwa sababu kama Kemboi guys hawananga ID. Sasa wanategemea mwanaume akuwe na ID, aende akomboe nyumba mahali, alafu huyo Kemboi akiwa na wenzake waende waishi pale, walipaniange, wawe wanafanya kazi, alafu anapatia huyu jamaa pesa analipa, unaona? Sasa huyu jamaa anakuanga na privileges nyingi sana za kulala na hao wasichana, unaona? Anaweza atakuwa na date one of them, lakini unakuta hao wengine pia analala na wao, lakini hawalaliangi kwa hiyo nyumba, anaendanga kwa best yake, anakomboa nyumba, anawalala na wao, na maisha inakuwa tu iko sawa. Sasa hii kitu ya kufall in love sasa ile cha kabisa ndio wangi inaleta shida. Hiyo ndio wangi inaleta shida. Na guys, mimi nataka niwaelezee, kuna msichana fulani hapa hivi anaitwa Raha fulani Amazing. Raha fulani Amazing guys. Hata yeye pia huko Saudi Arabia, sijui kama ni Kemboi, sijui kama anafanya kazi ya nyumba. Lakini huyu msichana uwanga anawa update kila kitu kuhusiana na hizi mambo zinafanyika huku wapi? Huku Saudi Arabia. Wanawake wengi sana Saudi Arabia wako kwa jela, walishikwa, walifungwa, unaona, kwa sababu ya zile vitu mbaya wanafanyanga. Kuna watu hata sasa hivi wamefungwa hata 10 years sababu ya makosa kidogo hivi. So mimi wanga ninakuja hapa kuongea ili muogope. Juu siwezi nikataka mazee mtu afungwe kwa sababu ya kitu yenye ange avoid, unaona? Unaweza hata enda mahali my friend, unatembea na best yako, best toxic, unaona, aende auwe mtu, akuje kwa nyumba afuatwe na polisi, mshikwe wote. Huwezi jitoa, huwezi jitoa, huwezi jitoa. Lakini tukiwa tuna discuss hii maneno tunaongea, nikiongelelea mtu fulani, mnaenda kwa room mna discuss, mtaingizana uoga. Mkiingizana uoga utakuta mna protectiana, unaona? Let us help one another guys, let us all help one another, unaona? Let us help one another. Huyu msichana guys ameumia sana, na mimi naomba akue well very soon, unaona? Naomba very soon akue sawa na arejelee hali yake ya kawaida. I hope hakuumia sana, kwa sababu my friend ukimwangalia bandages zimejaa kila mahali. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Mimi chenye naweza nikasema tu ni big up to Lina. Lina, you have done a very good job. Unaona? Lakini huyu Angol Sai huyu sijui waliulizana nini na huyu msichana. Sijui mwanaume anakuanga na utamu gani. Juu mahali popote anapita lazima kuwe na vita. Muhd Ategun, jamaa wa Nigeria, huyu jamaa hey. Hata wakati ule tulikuwa tunaongelelea hizi story alikuwa tu amenyamaza nasikiza tu. Anasema wacha wajinga wauawa, waliuawa. Wajinga waliuawa. Mimi nitasema tu guys, popote penye mlioko, nyinyi viongozi wa hizi istiraha nini, tafadhali, wakina Rita, wakina Frida, wakina Farida ama ni nani, wakina Shishi, wakina anaitwangwa Shishi ama Shiro, wherever you are guys, my tafadhali please, mtu yoyote akijaribu kuwaletea chochote kama kuwaletea upuzi mnaniletea hapa hivi, tunamuongelelea ndio at least hata kila mtu akionanga hii video anakumbuka, hey, Jackson alisema, unaona. So guys, thank you so much. Muache maoni hapo hivyo. Mniambie manzee. Mimi unajua hizi vitu siwezi weka information yote sana. Hii tu ni information nilikuwa nataka tu niwapashie ndio ili muweze kujua ni nini kinaendelea Saudi Arabia, unaona? At least mkuwe tu na aware. Ndio in case anything iki happen, tukue hii maneno ni maneno ambayo tulikuwa tumewaambia. So thank you so much guys for listening to me. Please don't forget to leave a comment, don't forget to like. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Amemfanya msichana hata hawezi kaa chini, angalia amemrusha kwa gari, sijui amempusha ama sijui amemfanya nini. Msichana amevunjika mkono, amevunjika kiuno guys. Hata tunashindwa tufanye nini? Angalia miguu, angalia miguu, angalia guys miguu, hawezi kanyaga huku kote, nyama zimetoka kwa miguu, nyama zote zimetoka kwa miguu.